Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Eh bwana,
Eh bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Oh yes, ni time nyingine tena ndani ya PTV Tanzania. Leo tunakutana na mkali wa mziki wa R&B Bongo Tanzania, Beka Title. Kuna vitu vingi sana vya kufunguka na kuongea na Beka Title. Kumbuke kwamba ametoa ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Bongo Mbele. Ni moja ngoma ambayo inafanya vizuri sana na inapata airtime kubwa sana kwenye vituo vingi vingi vya habari Bongo Tanzania. Bro, Beka Title inakuwaje?
Bwana fresh kabisa.
Bwana, naona kwa mara nyingine sana.
Bwana, si unajua tena mapambano yanaendelea. Yeah.
Kinyamwezi sana safari hii.
Kabisa.
Bwana, umetoa ngoma mpya ambayo inajulikana Bongo Mbele. Bwana, kwa kifupi kwanza, Bongo Mbele labda ulikuwa unamaanisha nini?
Yani ukisikiza kwa ujumla nimezungumzia, nimeisifia tu Bongo kwamba Bongo, yani nimepasifia Tanzania hususan Dar es Salaam, ni Bongo mbele, Bongo kama Ulaya sasa hivi. So na mzee Magufuli katutengenezea mimi daraja minini, kwa hiyo nimesifia tu Bongo kuna warembo wazuri, Bongo kuna kila kitu, yani kama Ulaya. Ina maana hata kama atakayekuwa yuko Ulaya, washikaji zote walikuwa wako Ulaya. Watu wanaona Beka akasema Bongo, napigiwa simu nyingi. Bwana Bongo ndio imekuwa hivyo, naambia kweli, yani ukidondoka tu Bongo unapotea. Kwa hiyo wenyewe wakiona hata kwenye TV sasa kweli mwanangu Bongo kumekula.
Wanataka kurudi sasa hivi au sio?
Kwa hiyo nimeisifia Bongo tu kwa ujumla. Yeah.
Lakini pia ni mmoja kati ya mwanamuziki ambaye unasifika sana kwa kufanya video kali sana, mara nyingi sana mnatokea vichupa kama hivyo. Hii huwa unawekeza nguvu kubwa sana kwenye video ama vipi?
Lazima kwa sababu natolea sana macho video, kwa sababu muziki sasa hivi umehamia kwenye TV, simu, watu wanatumia sana social network. Kwa hiyo bila kuwa mtu wa video watu wanakusahau. Umeona? Kwa hiyo natumia muda kufanya video kwa sababu nimejifunza kitu kutoka kwa wasanii wenzangu tofauti tofauti. Mtu lazima uwe na stock. Unaweza nikawa na stock ya video mbili au tatu. Umeona? Kwa hiyo Bongo Mbele ilikuwepo kama miezi miwili iko ndani tu, nilikuwa natafuta tu target yake ya kuitoa. Kwa hiyo ndio imefika muda nimeitoa. Nashukuru Mungu watu wameipokea vizuri. Yeah.
Video inaonekana kama ikiwa location zake, kuna location fulani ambayo ukiangalia yale madaraja kwenye ile video nimeitazama kwa umakini mkubwa sana. Nikaona kama kuna vitu fulani ambavyo Bongo kama sivioni hivi.
Na Bongo hujatembea kote. Bongo kila kitu kipo. Yaani baadhi ya kuna vitu yani mle vitu ambavyo hamna ni viwili. Yaani vitu ambavyo sio vya Bongo. Kama kuna yani sijajua pale ni kuna material nikiangalia naona hii sio Bongo. Hata Dimula aliniambia aliongezea zile gorofa. Lakini vitu vingi vyote mle vi material ya hapa hapa. Yeah, kwa sababu Tanzania sasa hivi imejengwa sana kila sehemu. Kuna sehemu ukienda unasema hii Tanzania au wapi? Kumbe ni hapa hapa. Yeah.
Lakini ukicheki kwenye video ni kwamba Beka Title video zako nyingi ambazo za hivi karibuni ambazo huwa unazitoa mara nyingi sana unaonekana uko sehemu fulani ya bata, unaonekana ni mtu wa bata sana.
Hamna. Je, kwenye maisha mimi sipendi stress katika maisha yangu. Stress sipi nafasi kwa sababu inazoofisha mwili, kinga za mwili zinapungua, hautaki kuwa na stress. Kwa hiyo kuna muda huwa natoa tu nyimbo fulani fulani ili kupunguza tu zile stress za watu za hapa na pale. Umeona mashabiki wanapenda Beka tolee ngoma fulani kwa sababu mimi nawasikiliza hao. Toa hii toa inatoa faster mzigo ukitoka kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini baada ya hii hapa ya Bongo Mbele nafikiri wategemee ujio mpya wa Bongo Flava kitofauti kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu 2020 ulikuwa mwaka ambao Beka Title ameupanga kufanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah, kabisa, vitu vingi, kuna mambo mengi yanakuja, kwa hiyo itakavyokuwa tayari nitawapa taarifa mashabiki zangu kama kawaida.
Watu wanasema kwamba Beka Title ni mkali sana wa chorus Bongo Tanzania, ambapo anapewa nafasi ya kukaa kwenye beat ya hip hop. Hii kwa upande wako unaichukuliaje? Sababu unasifiwa vitu vingi sana kama mtu ambaye ukipata nafasi unafanya unyama ule wa kutisha. Tumekuona kwenye nyimbo baadhi ambazo uliwahi kufanya za BOB Micharazo, ulitisha sana.
Yeah, kwa sababu najua nini ninachokifanya. Unajua mimi naishi maisha yangu ni muziki na biashara yangu kubwa ni muziki. Kwa hiyo unaponiita kwenye kazi sitaki nikosee nikaharibu hata siku moja. Na mara kama nikiwa na mtu nafanya naye kazi namshauri bwana, verse hii sio nzuri, toa weka verse hii. Umeona? Kwa mwisho siku ili mradi tufanye kitu kizuri. Na ndio maana unaona collab zote ninazozitoaga huaga mimi simwangushagi mtu. Yeah.
Watu waje kumuona Beka Title hata siku moja akiwa kwenye mitandao ya kijamii akimweka baby mama, labda maisha yangu, mtu wangu ndio huyu hapa. Kuna kitu gani ambacho unakificha hapa katikati kwenye mahusiano?
Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Instagram kama Instagram ni maisha ambayo mimi nafanya sanaa, natakiwa watu wajue sanaa yangu nini. Tunampostigi mke wangu ikifika birthday yake, yani siku muhimu, labda kuna kitu cha muhimu ndio naweza nikampost. Na huaga sipendi kuonyesha maisha yangu kwenye mitandao. Sababu kila mtu ana maisha yake, ila mimi ndo nimepanga tu hivyo. Naona watu wengi wanafanya hivyo, lakini mimi maisha yangu ya kifamilia ile ndani siwezi kuyaonyesha. Kwa sababu hayo ni mambo ya ndani, si unajua eh? Kwa sababu hata kila siku mkiwa mnagombana basi waposti, mkiwa mnagombana kila siku ndio tunaposti kila siku. Lakini mbona watu hawaposti?
Kwa mwisho wa siku unaona ni vitu havina kaida. Instagram yangu kwa ajili ya kazi zangu za muziki basi. Yeah.
Lakini Beka Title, unapozungumzia Beka Title ni star. Kwa sababu unatakiwa uonyeshe vile vitu ambavyo maisha ya kistar watu wamezoea kuona, mama baby mama hivi, mara kaingia hapa na mke wako, mara vitu fulani kama ambavyo tunaviona kwa kina Konde Boy, kina Platnumz na watu wengine.
Kingine mimi mke wangu apende hayo mambo. Mimi mke wangu ni mwanamke mmoja hivi anajiheshimu, anajielewa. Kwanza hayuko Dar, yuko anakaa Arusha, kai huko. Mimi nakaa Abuja, mimi naishi Arusha, na muda mwingi sometimes niko Arusha. Mke wangu yuko Arusha. Naishi Arusha na huko. Kule Arusha kuna nyumba, huko kuna nyumba. Kwa hiyo nakuwa sometimes ukiona kazi zimekuwa nyingi ndio nakuja town. Fanya kazi muda wa kupumzika naenda zangu Arusha kupumzika. Umeona? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia angekuwa anapenda mambo ya mitandao, hapendi. Hata ukiingia kwenye page yake ya Instagram, ukinikuta kama mimi nipo kwenye page yake ya Instagram, basi kanipost labda natangaza labda biashara yake yoyote, kwa sababu yeye mtu wa biashara tofauti tofauti, au namsupport. Sipendagi mimi kumweka mke wangu huko mambo ya nini sijui. Anajua anafanya muziki, anapenda nyimbo zangu, anafuatilia na ananisupport kwa kiasi kikubwa, asilimia kama 70 yote ananisupport. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana sipendi kumuonyesha sana kwenye, na watu wanamjua, lakini mimi sipendagi.
Ni mtu wa kushine kama hivyo anaonekana, lakini watu hawaelewi. Tofauti na muziki, kuna mishigani nyingine ambayo unaipiga.
Mishi ziko nyingi kwa sababu biashara nyingi na mambo ya nguo, tuna print nguo BOB na vitu vingi pia, kwa sababu kama ile logo ya BOB huwa tuna print tunauza. Mimi mwenyewe na logo zangu nyingi huwa sasa hivi sija print muda mrefu, nasikilizia tu orders zikifika nyingi nianze ku print. Kwa hiyo hatuwezi kusema tukategemea muziki tutalala na njaa, inabidi tujimix sehemu tofauti tofauti. Tokea deal yoyote ambayo unaweza kuifanya nafanya, tunapata riziki, maisha yanaendelea. Yeah.
Umetoka kueleza hapa kwamba kwenye nyimbo ya Bongo Mbele umesifia vitu ambavyo vimefanyika na serikali ya awamu ya 5. Una kitu chochote ambacho unaweza kukifanya kwa kipindi cha kampeni kuhusu serikali ama chama chochote?
Kipo, yeah. Kuhusu serikali tayari ushaimba ngoma ziko studio na zishaisha mixing, tunasikilizia tu uongozi na utaratibu tuweze kuzitoa. Yeah.
Mradi ziweze kutoka.
Kabisa.
Nafasi nyingine inasemekana kwamba msanii unapokuwa kwenye management fulani na ukaamua kutoka kwenye ile management, baadaye ile management ambayo umetoka kama wanakuwa kama wanakuwekea vizingiti mradi uweze kuvuka hatua nyingine. Hii kwa upande wako ni msanii ambaye umeishi kwenye management. Kweli ipo hii na umewahi kukutana nayo?
Labda ugombane nao watu, labda na watu wenyewe wawe na kaba kinyongo labda na wewe. Lakini mimi ninavyojua hamna, mimi nishakaa kwenye management mbona, lakini nimeshachana na management na tunaishi kama ndugu mpaka leo tunawasiliana kawaida. Inategemea wewe ulikuwa unaishi nao vipi, management yako msanii uko unaishi nao vipi. Kama uko unaishi kichuki na ugomvi na mabifu, kwa hiyo itegemee hivyo vitu havitaishi. Watu waweza kuwekeza hela zao afu ukaja kuzingua ukategemea watakuacha, haiwezekani.
Nimezungumza hivyo kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwa by Platnumz na Konde Boy Harmonize, na ndio maana nimekuuliza swali hilo. Kama baada ya Konde Boy inaonekana kama alisapotiwa sana na WCB, lakini sasa hivi ameonekana kuchomoka, lakini kuna maneno fulani ambayo yanazungumzwa sasa hivi kama hayako poa. Yaani kama upande ule kule sasa hivi hawamsupport kwa aina yoyote. Hii kwa upande wako wewe ni msanii, unaweza ukaizungumziaje?
Hawezi kumsupport kwa sababu zile ni lebo mbili tofauti. Konde Gang na Wasafi sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Tutasapotiana kwenye masuala kawaida ya kibinadamu ya mambo ya misiba labda niyo kawaida, lakini kwenye sanaa sio nini haya mambo hamna. Muziki ndio kwa hivyo, kuna Kings Music, si kuna yao nani, si Wasafi na Konde Boy. Kwa hivyo ni vitu ambavyo haviingiliani. Ushaona, usikute hawana chuki yoyote, ila kwenye kibiashara mambo yao hayapo. Lazima mimi ni support cha kwangu, siwezi kusupport cha kwako hata siku moja. Wewe ushaona Konde Boy wanawapost watu wa Wasafi? Si hamna, mbona Wasafi na huko wapost? Kwa hiyo ni kawaida, ile ni biashara, watu hawajue hivyo, hii ni biashara. Anavyopost yule wa Wasafi ya Konde, sio post ya Konde Gang, anajishusha brand, na yule anayepost kule anajishusha brand. Kwa kila mtu anakuwa sehemu yake, wanafanya mambo yao.
Nataka kuzungumzie na ile baada ya kwenye msiba labda Sallam SK kukataa mkono wa Harmonize. Nataka uniambie pia ile ilitaka kumshusha brand pale msibani.
Sijajua, sikujua yale mambo ya msiba. Mimi naona mambo ya msibani ni sehemu ya amani, watu wanasameheana. Kwa hiyo sikuelewa Salamu alifanya vile kwa maana gani mpaka sasa hivi sikujua, labda wana mambo yao mengine, sababu vitu vingine huwezi kuvijua, sio bwana.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako ile utakuwa hujaielewa kabisa mpaka sasa hivi.
Elewa amefanya vile kwa sababu gani ya kutoeana mikono, kwa sababu binadamu mnapokuwa msibani wapi mnakuwa kitu kimoja. Msiba ujue, msiba sio sherehe. Msiba ni huzuni na majonzi. Ndio maana Mungu akaweka kufa ili binadamu tuwe na imani. Kwa hiyo ina maana unapokuwa unaendeleza chuki hadi msibani sio kitu kizuri. Yeah.
Bwana, neno la mwisho ambalo tunataka kulisikia kutoka kwa mkali wa R&B Bongo Tanzania, Beka Title. Unaweza kuambia nini mashabiki wako kuhusiana na kazi zako ambazo unazitoa sasa hivi?
Bwana, cha kwanza nashukuru PTV Tanzania wamekuja kunihoji kama hivi mtaani kwangu. So kazi yangu imetoka, mashabiki zangu nawaambia hiyo hapo Bongo Mbele imetoka na zingine kibao zinakuja, watu waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Instagram natumia BekaTitle_TZ, Facebook Beka Title, Twitter Beka Title. Ndugu zangu wale wa social network media kote tunajua tunaonana huko. Muendelee kunipa support, mimi siwaangushi.
Back to back sasa hivi jiwe juu ya jiwe. Yeah, Bongo mbele.
Yeah. Bongo mbele, au sio?
Yeah, Bongo.
Wewe utangazi nia?
Nia?
Nia wasanii wengi wanatangaza nia sasa hivi Beka.
Yaani kwamba uwe mbunge au nani?
Ama diwani wake wa hapa.
Mimi na Mwana FA ni kabila moja. Mwana FA Mbondei, mimi Mbondei. Kwa hiyo akigombea yeye yule inatosha kwanza.
Sasa mimi nataka kwanza tusikie kwanza hapa Kibondei ukikiongea hapa.
Ah, mimi Kibondei kikweli nitadanganya nimesahau. Lakini mpaka niende Tanga nikikaa siku mbili tatu na au nikimpigia baba nakumbuka, lakini kiukweli nimesahau.
Au mimi nikuulize kidogo hapa.
Yaani hem niulize.
Togoa.
Nimesahau bwana.
Bwana Bwana mfuataji wa PTV Tanzania, huyu ni brother, mimi namuita kaka Beka Title.
Kirahisi kweli yani.
Ni mmoja kati ya brother ambaye ni mkali sana wa muziki wa R&B Bongo Tanzania na amefanya vitu vingi sana vikubwa na pia ni brother ambaye ana heshima kubwa sana. Ametoa ngoma yake ambayo inajulikana kama Bongo Mbele, ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa sana kwenye media tofauti tofauti na mitandao tofauti tofauti, anafanya poa sana. Sasa kitu kikubwa ni kwamba unaweza kupita kwenye YouTube ya Beka Title ukaenda pale ukasikiliza mzigo mwenyewe na ukaangalia kichupa kikali sana Bongo Mbele, lakini pia unaweza ukasubscribe pale pale, lakini usisahau pia kumfuata kwenye kurasa zake za Instagram, Facebook, Twitter. Unaweza kumfuata pale pia ili mradi uwe mshikaji wake zaidi na kupata vitu vingi sana kutoka kwake. Sasa kitu kikubwa kwamba ni hicho, utishe zaidi. Mimi ni mwanangu kitambo sana na amezungumzia kwamba yeye ni Mbondei, lakini pia mwenyewe pia ni Mbondei vile vile. Asante.
Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana.
Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.